Maisha ya miaka 39 aliyoishi duniani mwanahabari Merali Chawe yamekomea hapa, na hii ndio safari ya mwisho ya mwanahabari huyu kuelekea katika nyumba yake ya milele. Ndugu, jamaa na marafiki wameshiriki kumsindikiza na kutoa mikono yao ya pole na rambirambi kwa wafiwa. Wanatasnia wenzake wanahabari wameshiriki kwa umoja wao kumsindikiza mwenzao katika nyumba yake ya milele katika makaburi ya Isanga yaliyopo jijini Mbeya. Hii ni njia na hii ndiyo nyumba ya milele ambayo kila mmoja ataingia kwa wakati wake. Busara, upole na hekima zake kamwe hazitoweza kusahulika miongoni mwa wanahabari wenzake.
Ni majonzi, ni masikitiko, ni pigo kwetu si wanataaluma kwa kifo cha mwenzetu Merali Chawe. Alikuwa ni mtu muungwana, aliyekuwa tunabadilishana mawazo, tunapeana changamoto, lakini leo hii tunamsikitika kwamba tunamzika Chawe. Ni jambo ambalo haliaminiki, ni majonzi kwetu. Yaani sina cha kuongea basi zaidi ya masikitiko makubwa tulionayo.
Kwenye msiba hapa mwenzetu mwanahabari Merali Chawe. Merali Chawe ni mwandishi mkongwe ambaye kama sisi wengine wakati tunaingia kwenye taaluma hii tumemkuta akatupokea, tumefanya naye kazi vizuri. Alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa wanahimiza sana umoja na mshikamano miongoni mwa wanahabari. Kwa hiyo kwa kweli kifo chake ni pigo kubwa sana. Tunachotakiwa kujifunza wanahabari ni kujenga umoja, mshikamano miongoni mwetu. Tunapopata tatizo kama hili tuweze kushirikiana kama ilivyotokea leo, kiasi inatia faraja na kuonyesha jamii kwamba na sisi tuna umoja mzuri.
Binafsi ninamfahamu Merali Chawe tangu mwaka 2005. Muda mfupi tu wakati kutoka chuo na nilipojiunga ndani ya chama cha waandishi wa habari. Na kwa miaka yote tumeshirikiana katika masuala ya tasnia ya habari katika nyanja tofauti tofauti. Lakini kiujumla yeye alizoea kuniita Ng'okoli, ingawa mimi naitwa Ng'oko. Hii yote ilikuwa ni kudumisha masuala ya utani. Tumefanya katika mazingira ya aina tofauti ya magumu na raha, tumeshirikiana katika mazingira ya aina tofauti. Kifupi siwezi kusahau, binafsi mimi nilikuwa namuita kama kaka yangu. Kuna vitu vingi nilijifunza kwa sababu nilimkuta kipindi hicho ndani ya chama cha waandishi wa habari Mbeya Press Club, akiwa ni mwandishi alianza muda mrefu kuliko mimi.
Okay. Kimsingi mimi naweza kusema kwamba kifo cha ndugu yetu Merali Chawe kimeleta faida kubwa sana kwa sisi wanahabari, kwa sababu tumeonyesha mshikamano, lakini tuendelee kuonyesha mshikamano. Tunashindwa kueleza mengi kwa sababu ni pigo kubwa. Kwa heri Merali Chawe.
Merali Chawe ni kaka yetu ambaye tumemkuta kwenye taaluma. Kwa mfano mimi binafsi ni mtu ambaye alikuwa ananitia moyo sana. Unajua hii kazi zetu hizi nataka watu wale wazoefu. Umeona? Kwa hiyo kama labda pengine kuna kazi nataka kufanya, nilikuwa namtumia sana. Anasema Simkonda wewe pita hapa, pita hapa, pita hapa. Kwa kweli unakuta nafanikiwa kabisa katika kuandika hii habari. Kwa kweli ni pigo kubwa, niseme ni pigo kubwa kwa kuondokewa na huyu kaka yetu.
Napoingia kwenye tasnia hii nimewakuta wao ndio wamenipokea na ndio walionilea mpaka kufika hapa nilipo. Chawe nafahamu alikuwa ni mtu ambaye kweli alikuwa anapenda sana kusimamia taaluma yake katika uandishi wa habari, na ndivyo alivyokuwa anasisitiza kwa sisi ambao tulikuwa tunachipukia au tunaochipukia mpaka sasa hivi. Hili ni pigo kwetu sisi, sababu tulikuwa tunajifunza vitu vingi sana. Unaweza ukaandika habari, lakini unaweza kumwambia brother Chawe kuna moja mbili tatu ipo hivi, nifanyeje? Anakupa ushauri bila tofauti yoyote ile. Cha msingi alikuwa anasimamia na ndicho alikuwa anasimamia.
Jumla juu ya huu msiba wa mwenzetu Chawe ni fundisho kubwa kwetu sisi wanataaluma wa habari kwamba tuwe na ushirikiano, tuwe na undugu. Nafurahi sana kuona kwamba wenzetu waandishi wa habari pamoja na wote wamejitoa kwa namna moja au ama nyingine kuweza kuhakikisha tunamsindikiza ndugu yetu Chawe. Chawe kwa historia fupi ambayo nilikuwa nafahamu mimi ni mtu ambaye alikuwa hapendi majungu.
Kila nafsi itauonja umauti. Ndugu yetu Merali Chawe ametangulia. Hatujui saa, siku wala mwaka nani atafuatia baada yake miongoni mwetu. Kutoka hapa katika makaburi ya Isanga yaliyopo jijini Mbeya, mimi ni Rashidi Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.